Naam, uhali gani ndugu mfuatiliaji wa habari na makala zetu, nikukumbushe kama bado hujajiunga nasi, tumia wakati huu kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi na hautopitwa na habari pamoja na makala zote kila siku. Kufuatia mzozo mkubwa wa vita kali inayowakuta majirani zetu nchi ya Kongo, hii yote inasababishwa kutokana na sababu ambazo zimetajwa ikiwemo sababu ya ukabila, jambo ambalo tuliweza kuona aliyekuwa hayati rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye pia miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amewahi kuwasihi na kuacha usia mzito kwa Zaire kipindi hicho ambayo kwa sasa ni Kongo, kuhusu swala zima la kuendeleza masuala mazima ya ukabila, kitu ambacho aliweza kukiona kwa jicho la tatu na kudhani kwamba moja kwa moja ingeweza kuleta madhara na shida kubwa sana. Na hii sio mara ya kwanza kwa taifa la DRC Congo kupitia katika mahangaiko makubwa ya kivita kama haya ambayo yanatokea hivi sasa. Sasa shida kubwa iliyokuwepo ni shutuma kubwa anazopewa rais wa Rwanda ambaye si mwingine ni Paul Kagame, ambaye yeye mwenyewe binafsi amekataa na kupinga katu katu kwamba hahusiki na mashambulizi hayo yanayofanywa huko DRC Congo, ambako waasi wa M23 wameshateka mji wa Goma, mji ambao ni nadhifu, mji wenye rutuba, mji ambao umejaa kila kitu kinachoonekana kwamba ni heshima na hadhi kubwa inayoibeba Kongo. Niseme tu kwa hivi sasa wakazi wa Kongo hawako tena kwenye amani. Vita kubwa inayokabili nchi yao inafanya wananchi na raia kuweza kupoteza makazi yao ya kudumu, wengine wakikumbwa na majeruhi makubwa, lakini pia kuwapoteza ndugu, jamaa pamoja na familia zao kwenye vita hivyo, mauaji mazito na ya kikatili ambayo yamefanywa na waasi hao wa M23 kwa hakika yatabaki kuwa historia katika maisha ya raia pamoja na wakazi wa Congo DRC. Kutokana na mizozo pamoja na mijadala hii, mataifa mbalimbali yamekaa chini kujadili, ukizingatia SADC pamoja na baadhi ya taasisi nyinginezo za kiserikali zimekuwa zikipambania kuhakikisha kwamba vita hii ya Kongo inaenda kumalizika ili kuleta amani kama iliyokuwepo miaka ya huko nyuma. Licha ya kuwa ni miongo kadhaa tangia Kongo inahusishwa na masuala mazima haya ya vita vikali baina ya wao wenyewe, ikikadiriwa kuwa ni makabila makubwa mawili yenye kisasi kikubwa, Wahutu na Watusi, ndio wanaosababisha yote haya kutokea, ambapo Kagame naye pia anahusishwa kuwa ni mchochezi mkubwa na kuwa nyuma ya makundi hayo ya M23.